Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha ja'atha rihun 'asifun wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din la in anjaytana min hadhihi lanakunanna minash shakirin. Hii ni aya ya 22 katika surati Yunus. Jana tumesoma mpaka aya ya 21 kuzungumzia habari nyingi ambazo tulizungumzia, lakini haswa tulizungumzia mwanadamu kwa kule kujisahau. Wakati mwanadamu akionjeshwa na Mwenyezi Mungu neema baada ya mitihani ambayo walikuwa nayo ya njaa na shida, ndio mara wanakuwa na mitingi. Mtu wa namna hiyo anabadilika tena katika aya zetu. Tena inafikia hatua mtu anaisifu akili yake kwamba kama alivyojisifu Karun kwamba tumepata haya min ilmina, kutokana na ujuzi wetu. Kwa hiyo ndio Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiye mwenye mwepesi wa kulipa mitingi ya watu, hila. Sasa leo tunasoma aya hii ya 21 Suratu Yunus. Sasa hivi misahafu inapatikana kwenye simu. Haya, huko ulipo kama unasikia, fungua upate faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba huwa alladhi yusayyirukum fil bahri, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayewadhalilishieni nyinyi jahazi katika bahari. Fil barri, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayewadhalilishieni nyinyi vipando katika misafara yenu ya nchi kavu. Wal bahri, na majahazi anayadhalilisha katika misafara yenu mkiwa safari za majini. Ndio huwa alladhi yusayyirukum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba anawadhalilishieni nyinyi, anawabebeni nyinyi kwa udhalilifu, kudhalilisha vyombo, fil barri, katika nchi kavu. Angalia ukubwa wa treni, lakini ladhalilishwa na kupelekwa na mtu mmoja tu atakavyo. Mara unakuta dereva yuko nyuma, halieleweki, lakini ladhalilika kwa ajili ya mwana. Gari utakuta jibasi hapa na kule, au jisemi trailer linaburuzwa na kijana mdogo tu kabisa, akilala tu hivi analala nalo mtu mmoja tu, kiasi ambacho hata watu 20 ambao walisukume hawawezi, lakini mtu mmoja tu kwa amri ya Mwenyezi Mungu basi anadhalilishiwa kile chombo, kikawa kama ni basi linachukua watu zaidi ya 60, la wabeba watu. Utakuta jibasi Ratco, sijui Tashrifu, Tahmed, sijui Tawakal, haya Simba, haya majibasi yote makubwa ladhalilishwa na mtu mmoja tu. Mtu mmoja analidhalilisha lile jibasi, analipeleka atakavyo, si atakavyo yeye, isipokuwa ile idhilali ile kaifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka lile jigari lile likadhalilika. Lakini tizama meli baharini, fil barri wal bahri, meli baharini inabeba watu, inabeba mizigo, lakini Yule nahodha anaitwa nahodha, ni mmoja tu, anali vuruga vuruga jimeli ndani ya maji mengi ambayo hayana ukomo, hayana ukomo. Kwa kweli ni usafiri ambao unahitaji mazingatio makubwa sana, meli baharini. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka labda kuwagharikisha, mtafanyaje? Mtaka kulipindua lile jimeli, lakini Mwenyezi Mungu kadhalilisha vyote hivyo kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tulizungumza mwanzo kwamba wakati tunasoma Qur'ani tafsiri, tuhakikishe kuna kitu tunajifunza. Ukisoma Qur'ani tafsiri, maana kuna jambo unajifunza. Utatamaдаnika vipi na aya hiyo au sura hiyo? Kwa hiyo tutafsirini Qur'ani ili tupate mazingatio, lakini pia tujifunze mambo fulani fulani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, hatta idha kuntum fil fulki, mpaka mtakapokuwa nyinyi katika jahazi, mtakapoingia ndani ya jahazi. Kuntum, hatta idha kuntum fil fulki, mpaka mtakapokuwa sawa, mmetulia, mmeshaingia ndani ya meli, mmetulia pale ndani ya maji, tayari safari yaanza. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaraina bihim birihin tayyibatin, na yale majahazi yanawapitisha watu hao tena kwa hewa iliyokuwa mzuri. Wajaraina bihim, yale majahazi yanawapitisha watu wale birihin tayyiba, kwa hewa iliyokuwa mzuri. Hapa kuna baul isti'ana, tulia vizuri utaikuta, kwa sababu inaitwa alatu niyaba, kupanda meli lakini kwa msaada, yani unasaidia badala ya kutembea kwa miguu unapanda gari, badala ya kutembea kwa miguu unaingia katika meli au jahazi hilo. Kwa hiyo hii imekaa mahala pa isti'ana, hapo ni katika nahwu. Tukirudi katika balagha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa tumezungumza kwamba hatta idha kuntum fil fulki. Tukumbuke kwamba hapa tumezungumza dhamiri ya khitab, dhamirul mukhatabin, mpaka mtakapokuwa nyinyi. Kwa hiyo ni khitab, ni dhamir al-mukhatabin. Sasa ikiwa hiyo ni dhamir al-mukhatabin, hapa mbele akasema wajaraina bihim birihin tayyibatin. Unaona? Wajaraina bihim, sio wajaraina bikum. Ingekuja hivyo katika siyaki ya maneno hayo ingekuja wajaraina bikum, lakini imekuja wajaraina bihim. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amekosea? Qur'ani ina mapungufu? Mimi na wewe ndio wenye makosa, mimi na wewe ndio tuna mapungufu, mimi na wewe ndio hatujui. Isipokuwa Mwenyezi Mungu yeye ni Allamul ghuyub, alimul ghaibi washahada. Kwa hiyo hapa tukaambiwa sasa katika kanuni kuna iltifatu tafannun ambao ni iltafata min al-mukhatabin ila al-ghaibin. Sawa, imegeuka kutoka mukhatabina mpaka ghaibin. Manake ingekuwa hata idha kuntum fil fulki wajaraina bikum, lakini ikaja bihim. Kwa hiyo hapa kuna iltifatu min alkhitabi ila alghiba liziyadati at-takbih wat-tashni' ala al-kuffar, kwa kuzidi Kuwaweka mbali na rehema hizo makafiri na wapate mazingatio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema tukawapitisha watu hao kwa hewa nzuri kupitia lile jahazi ambalo wamelipanda. Ndio nakuta sasa anasema leo upepo ni mzuri, leo upepo ni mzuri. Kwa hiyo meli imetulia baharini. Tena wafarihu biha, na wakafurahi kwa kipando kile, wakafurahia kipando kile. Bado tunaendelea kukumbushana kwamba tuisomeni Qur'ani, lakini tujifunze kitu. Wakati tunatafsiri aya ujifunze kuna kitu gani unatakiwa ujifunze. Hii ndio kauli mbiu yangu katika darasa zangu zote insha Allah. Kauli mbiu yangu ni kwamba tuitafsirini Qur'ani, lakini tufundishike jambo ndani ya tafsiri ya Qur'ani, sio kama gazeti tu wasoma. Hilo gazeti lenyewe unalisoma alafu unachambua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio akasema wafarihu biha, na wakafurahia kabisa kwa kile kipando kwamba bahari leo imetulia, watu wana raha kabisa ndani ya maji, wala mtu hajui kwamba yuko kwenye. Basi ndio jaatha rihun asifun, mara tu ghafla lijilia lile jahazi upepo mkali tena wenye kuvuma. Ghafla tu kaja upepo mkali wenye kuvuma, watu wakaanza kubadilika nyuso, watu wakaanza kubadilika hali. Wajaahumul mawju min kulli makan, na yakawajilia wao, yakawazunguka wao mawimbi kutokana na kila sehemu. Unakuta jiwimbi linakuja hivyo, mara jahazi linapelekwa, upepo bahari imechafuka, wanasema hapo bahari imechafuka. Nani kaichafua? Wakati ule ulikuwa mafurahi kweli kweli, mafurahi kweli kweli, maona raha kwamba bahari imetulia, mara wimbi na upepo mkali. Tena haitoshi, wadhannu annahum uhita bihim, na wakayakinisha mara kwa mara. Dhanna zikija katika Qur'ani, neno dhanna mara nyingi, dhanna katika Qur'ani inakuja kwa yaqini. Hii ni tauhidi ya kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yeye hadhani, ila ya Mwenyezi Mungu yeye ni tahqiq. Kwa hiyo dhanna hii imekuja kwa yaqini, wale watu wakayakinisha, wadhannu annahum uhita bihim, na wakayakinisha kwamba hakika wao wameangamizwa, pamoja na wameangamizwa watu hao. Wakadhania sasa, baada ya yale mawimbi na upepo mkali, watu wakadhania kwamba tayari sasa hapa ndio wameangamia. Sasa ndio da'u llaha mukhlisina lahu din. Ndio unakuta sasa watu wanamuomba Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini. Akhlasu duaa lillahi wa taraku ma kanu yaabudun. Ndio sasa watu wanamtakasa Mwenyezi Mungu na wanaacha vile ambavyo kwamba walikiaviabudu. Tukumbuke nyuma tulisoma aya kwamba mwanadamu akipatwa na shida, ndio mtu akiwa tajiri, alafu ule utajiri utakapopukutika, basi unamkuta sasa mtu anakimbilia msikitini, anaswali, anamuomba Mwenyezi Mungu wakati wa matatizo. Lakini ule ufakiri au maskini ukimwondokea mtu yule, pesa ameshazipata tayari, basi anasahau sasa, anarudi kule kule kwenye ujeuri wake. Hizi aya kama zinajirudia, ndio Mwenyezi Mungu hapa, aya hii inafanana na aya hiyo tuliyopita majuzi. Inasema watu wa namna hiyo, mtu baada ya kuona matenge, mitihani, shida, ametaitiwa, ana njia, ndio da'u llaha mukhlisina lahu din, wanamuomba Mwenyezi Mungu hali ya kumtakasia yeye dini. Hii ndio dalili ya Qurtubi, anasema kwamba wa fi hadha dalilun ala anna al-khalqa jubilu ala rujui ila Allah fi shadaid. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba watu wameumbwa, watu wameungwa Kwa kule kurejea kwa Mwenyezi Mungu wakati wa shida. Sawa eh? Tumeelewana vizuri? Mtu akiwa na matatizo basi anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Mtu akiwa na maradhi sasa amefikia pabaya, sasa tushasoma habari hizi, zinajirudia kwa sababu Qur'ani inaitwa ni husnul takhallus. Kwa hiyo mtu anapopatwa na maradhi basi unakuta mtu sasa yeye alalamika, ana tauhidi nyingi, ajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini akipona basi anakuwa ndiyo mjeuri wa kwanza kabisa, yaani ndio wa kwanza kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunaambia kwamba wa anna almutarra yujabu duauhu wa in kana kafiran linqita'i asbab. Mtu mwenye kusongekwa, mtu ambaye amesongekwa, manake hana hatoki sasa juu ya shida, mtihani ambao ameupata, basi ndio sema ni dalili ya kwamba hujibiwa dua yake, wa in kana kafira, japo ni kafiri. Kwa hiyo tumejifunza kwamba hata kafiri kwamba ametaitiwa na jambo ambalo sasa hakuna budi, akirudi kwa Mwenyezi Mungu huyo Allah mmoja huyo, atakaporejea basi angalau yeye ni kafiri, lakini akimwomba Mwenyezi Mungu basi hujibiwa kwa mujibu wa Qurtubi alivyosema, kwa sababu tayari pale moja kwa moja imani inarudi kwa Allah mmoja, linqitai asbabi, kule katika sababu, warjuihi ila rabbil arbab, na kule kurejea kwake kwa Mola, Mola wa viumbe. Magari hayatembei barabarani. Kwa hiyo lazima tutafsiri falamma anjahum, wakati atakapowaokoa wao Mwenyezi Mungu watu hao waliomwomba Mwenyezi Mungu wakajibiwa baada ya matenge waliowakuta, idha hum, mara watu hao, yabghuna fil ardi, mara watu hao yabghuna fil ardi, wanafanya ufisadi katika ardhi, wanaendeleza maasiya katika ardhi, bighairi alhaqi, pasipokuwa na haki. Na Ibn Abbas tumeshamzungumza Ibn Abbas kwa mujibu wa usul tafsiri, hakuna haja ya kumzungumza tena, jana tumemzungumza vizuri. Anasema kwamba yabghuna biduai fayad'una ghaira Allahi wa ya'maluna bil ma'asi, watu hawa wana abudu au wanafanya ufisadi katika dua, katika maombi yao wakiomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, eh? Lakini ni baada ya kuokoka katika mtihani ambao walimpwekesha Mwenyezi Mungu wakati wako katika mtihani huo. Wakishakuwa salama, basi wanamuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na ndivyo watu walivyo wakileo. Mtu akishafanikiwa tu basi, yeye ndio hodari, ni ufundi wake, ni ujasiri wake, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo turudini kwa Mwenyezi Mungu katika hali zote, turudini kwa Allah katika hali zote. Ukiwa uko salama, ukiwa una mitihani, basi turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunashinikizwa tauhidi katika aya hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia, ya ayyuhan nasu, enyi watu, ya ayyuhan nasu, enyi watu, innama baghyukum ala anfusikum, hakika si vinginevyo, hakika si vinginevyo, maasi yenu yatawarudia wenyewe katika nafsi zenu. Manake utachuma ulichokivuna, eh? Maasi yenu ya utachuma, utavuna ulicholima, eh? Ndio hivyo. Lakini nasema maasi yenu, baghayukum, maasi yenu ala anfusikum, yatawarudia ninyi katika nafsi zenu wenyewe. Asema mataa alhayati dunia, Hizi ni starehe tu za maisha ya dunia yenye kufa, manake dunia ni yenye kupita, sawa. Lakini taakubuha alhasrat, mwisho wake ni hasara. Sasa fanyeni maasi, lakini makosa yenu na adhabu zenu zitarudia kwenu nyinyi, kwa sababu hawezi kubeba mtu uzito wa madhambi ya mtu mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu atakayebeba madhambi ya mtu mwingine. Kwa hiyo fanya makosa yako, yatarudia kwako mwenyewe katika nafsi yako mwenyewe. Hizi ni starehe, mataa hayati dunia. Stareheni tu katika starehe za maisha ya dunia yenye kufa. Thumma ilaina marji'ukum, kisha kwetu sisi ndio kwenye marejeo yenu. Kwetu sisi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndio kwenye marejeo yenu baada al-mauti. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Haya maneno yote, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, haya maneno yote tafsiri yake ya tauhidi ni kwamba Mwenyezi Mungu atawalipa kwa yale ambayo mlikuwa mkifanyaje, mkiyafanya. Shari maasi uliyofanya, basi Mwenyezi Mungu ndiye atakulipa yeye madhambi, adhabu yake. Lakini tafsiri ya kilugha asema fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atawapa habari nyinyi Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya, atawapa habari. Sasa ukibakia na tafsiri hii, basi taawili ni nyingi. Watu watatafuta habari ya Mwenyezi Mungu, atatupaje? Atawapa vipi habari Mwenyezi Mungu? Kwamba Mungu atawaita mmoja mmoja, bwana nakupa habari ya amali zako. Sasa utatafuta sauti sasa, takyif, utatafuta sauti ya Mwenyezi Mungu ikoje ya kuwapa watu habari. Kwa hiyo pamoja na kutafsiri hivi, lakini moja kwa moja utarudi kwamba ule kuwapa Mwenyezi Mungu habari watu kwa matendo yao ni kuwalipa adhabu kulingana na amali zao ambayo walizozifanya. Ndiyo habari yenyewe iliyokusudiwa. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo aya hii ina tuhofisha kwamba yeyote atakayefanya amali mbaya basi yeye atakutana na malipo yake mwenyewe, sio kwamba labda kuna ziada lakini au kuna mtu atamsaidia. Hakuna. Aisha, Mama Aisha radhiallahu anha anasema asra'ul khairi thawaban albirru wa silatu rahimi, thawabu ambazo zinamfikia haraka muhusika basi ni mtu ambaye anawatendea wema, anafanya wema, albirru, kuwafanyia wema wazazi wawili, wasilatu rahimi, na kuunga udugu. Lakini akasema asra'u sharri iqaban, shari mbaya ambayo ina adhabu za haraka, albaghyu ni huu maasiya, kupituka mipaka ni maasiya, lakini wa qati'atu rahimi, na kukata udugu. Huyo adhabu zake zinafanywa haraka mno. Kwa maana hiyo, nini makusudio ya hadithi hii, maneno haya Mama Aisha, ni kwamba unaweza ukapata faida kwa mema utakayofanya, mema haya tuliyowataja duniani kabla ya akhera, kwa kule kuwafanyia wema wazazi wawili, lakini pia na kuunga udugu, basi matokeo mengine waweza ukakutana nayo hapa duniani kabla ya malipo ya akhera mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia shari ambazo adhabu yake inakuja kwa haraka ni ule maasiya, waweza ukaadhirika mara moja duniani kabla ya adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia na kukata udugu. Ndugu zangu, kukata udugu ni kubaya, hakufai kabisa. Kinachotakiwa ni kuunga udugu, kuunga udugu.
Na tumeambiwa innamal mu'minuna ikhwa, akasi vinginevyo waumini wote ni ndugu. Kwa hiyo si ndugu hiyo familia tu wa damu, ndugu yako Muislamu basi usikate undugu naye, kwa sababu ni dhambi kubwa hiyo. Lakini pia akasema thintani yuajiluhum Allahu fi dunya, mambo mawili Mwenyezi Mungu anayafanyia haraka katika dunia. Mambo mawili anayafanyia haraka Mwenyezi Mungu katika dunia. Akasema albaghyu, potevu ndio uovu, maasiya. Basi Mwenyezi Mungu anafanya haraka pia adhabu zake katika dunia. Lakini wa uququl walidain, na kuwafanyia ubaya wazazi wawili, na kuwafanyia ubaya wazazi wawili. Kwa hiyo hapa ni kwa mujibu wa aya hii ambayo tunayo hapa, tunazungumzia ya ayuha nasu, enyi watu, innama baghyukum ala anfusikum, akasi vinginevyo maasiya yenu, dhulma zenu, naweza tafsiri hivyo, dhulma zenu zitarudi katika nafsi zenu. Mataa alhayati dunia, starehe tu starehe za maisha ya dunia tu zenye kufa. Ilaina marji'ukum, kwetu sisi Allah ni kwenye marejeo yenu. Tunaikatangulia shibhu jumla tufidu al-asri, kwamba hakuna marejeo kokote isipokuwa ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na atawalipeni Mwenyezi Mungu kwa amali zenu ambazo mlizifanya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kwanza ndiye anatuelezea kwamba aya hii imetufundisha kwamba tabia ya mwanadamu ni kupinga pinga. Tabia ya mwanadamu ni kufanyaje? Ni upinzani pinzani. La yadhkuru llaha illa fi saati al-usrati, hamtaji Mwenyezi Mungu mwanadamu isipokuwa katika wakati wa mtihani, shida, matatizo. Wala yarji'u ilayhi illa waqta al-karbi wa shida, wala harejei kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa ni wakati wa matenge na matatizo, ndio anarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio fa idha najahu Allahu min adh-dhayq wa kashafa anhu al-karb, Mwenyezi Mungu akimuondolea dhiki na akamuondolea matenge, rajaa ila al-kufrati wal isyan, ndio mwanadamu anarejea katika ukafiri na maasi yake, kwa sababu ameshapata huyo. Watamada fi sharri wa tughyan, aendelea na shari na upotevu. Hii ndio hali ilivyo. Sasa aya hii itufundishe kwamba jamani, tusijisahau wakati wa mipato, tusijisahau wakati wa afya, tuzitumieni pia neema za afya zetu kwa uzuri, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau mwanadamu angejijua vizuri, basi la alima annahu khuliqat wa luyinat mafasiluhu lilibada. Lau watu wangejua, basi mwanadamu angejua kwamba yeye ameumbwa na amelainishwa maungo yake kwa ajili ya ibada. Unakunja mkono, unaunyosha, unakunja, unatembea mguu, magoti yanakunja, unakaa mwenyewe unainama, unafanyaje? Kwani wafikiri kule kuinama ni kuinamia nini? Kuinamia maasi. Vile viungo vimeumbwa kujikunja kunja kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio makusudio, wala si vinginevyo. Kwa hiyo turudini kwa Mwenyezi Mungu katika hali zote ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Innama mathalul hayati dunya, Mwenyezi Mungu asema kasi vinginevyo mfano wa maisha ya dunia, kama in anzalnahu minas samai, ni kama maji ambayo tumeyashusha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardhi, ikashikamana kwa sababu ya maji yale mimea ya ardhi ikashikamana, kule kuchanganyikana, ikhtilaf. Sinaona mvua ikinyesha, basi mmea unanawiri hatua baada ya hatua. Yaani leo ukienda shambani, kesho ukienda itakuwa utakuta tofauti, kwamba mimea imeshamiri, imesheheni, ikhtalatwa, imeshikamana. Sawa eh? Sisi Tunaambiwa mfano wa maisha ya dunia. Mfano wa maisha ya dunia nasema ni kama maji ambayo tumeyashusha, tumeyateremsha minasamai, kutoka mawinguni. Kutoka wapi? Mawinguni. Mvua inatoka wapi? Mvua inatoka mawinguni, sio mbinguni. Ule mbinguni ni musabbib, mbingu ndio losababishi, ndio musabbibu, kwa sababu au ni hali itlaqul hali wa iradatul mahali. Hali inajionyesha mvua inatoka juu inashuka, lakini sio mbinguni, ni mawinguni. Ila inatokea upande wa mbinguni, lakini haitoki mbinguni. Tuelewe hivyo, tuishike hiyo, tuelewe, kwa sababu mbingu ya kwanza iko mbali, samau dunia iko mbali sana. Kwa hiyo tone la mvua kutoka uwingu wa dunia kuja ardhini lazima liyeyuke hapa katikati, kwa hiyo haliwezi kutufikia. Kwa maana hiyo, ushirikiano wa samai dhati raj'i, ushirikiano kati ya mvuke wa ardhi alafu na baina samai wa dunia na yale mawingu kule kuvimba, ndio inapatikana mvua. Kwa hiyo itlaqul hali wa iradatul mahali, sawa. Kwa hiyo stadio mbingu hapo akasema mvua itoka mbinguni, mbingu iko mbali. Kwa hiyo hapa fani zinatumika katika hii samai ya kupatikana mvua, kunatumika kanuni inaitwa shurut, sharti za tafsiri zinatumika katika hii samai, sio mbinguni, ni mawinguni. Tunasema mfano wa maisha ya dunia kama in anzalnahu minas samai, ni kama maji ambayo tumeyateremsha kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardhi, yakashikamana, ikashikamana ile, ikashikamana kwa sababu ba usababia, kwa sababu ya ile mvua, mimea ya ardhi ikashikamana vizuri kabisa. Tunapigiwa mfano wa maisha ya dunia hizi. Haya, tutaona tumejifunza vipi nini kutokana na mfano huu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mimma yaakulu nnasu, hiyo mimea ni kutokana na mimea ambayo wanakula watu, kama vile mahindi hayo, mboga, lakini pia wal an'am, na mimea ile pia inatokana na vyakula vya wanyama. Ile mvua inanyesha, kunapatikana vyakula vya watu na wanyama, ambao wanyama ni manyasi yale na nini. Haya, hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufuha, mpaka itakapokuwa ardhi na uzuri wake, mpaka itakapochukua ardhi uzuri wake. Manake ardhi itakapopendeza kwa sababu ya ile mvua, yani itakapo kijani kikawa sasa kinajionyesha vizuri. Wazayyanat, ndio wazayyanat, na ikapambika ardhi kwa mimea ile matunda Wazayyanat, kwanza ardhi itakapokuwa imependeza imepambika ni kile kijani, si ndio? Kijani. Mahindi si yana hatua kwa hatua. Kuna kijani ambacho kinakupendezeshea, lakini wapendezeshewa tu, ila huwezi kula hindi, si ndio? Labda wale ng'ombe kama hujawachunga vizuri, kile kijani kinakupambia, lakini mahindi yenye punje bado. Ndio hata idha akhadhatil ardu zukhrufuha, mpaka ardhi itakapopambika. Sasa wazayyanat, na itakapopendeza sasa, na itakapopendeza sasa, itakapopendeza ile shamba kwa kupatikana sasa, punje zinapatikana, kama ni matunda yanapatikana.
Kama ni ule mti ni mti wa maua, maua yametoka sasa ni rangi tofauti, nyekundu na nini. Sasa hapa ndio tunaambiwa kwamba hapa kuna istiara inaitwa istiaratul makniya, si ndivyo? Akhadhatil ardu zukhrufuha, ardhi ipambike kivipi? Na kati ni mimea inakuwa tu, basi mambo yanaenda. Hapa sasa shubiha al-ardu, ndio imefananishwa ardhi sasa hapo, inama tazayyanat bin nabat, wakati ardhi inapopambika kwa mimea ndio ikafananishwa na nini? Na mtu anapo, sawa, ndio ikafananishwa ardhi na nani? Bil arusi almuzayyana, kwa harusi iliyopambwa au bwana harusi au matukio la harusi lililopambwa bilhulli wa thiyabi, kwa mapambo na nguo. Unaona eh? Kwa hiyo kupambika ardhi, pambo maana yake anayepambwa ni mtu, lakini ardhi ni mimea inakuwa. Sasa hapa kumekuja isti'aratul makniya, shubiha al-ardhu hinama tazayyanat bin nabat bil arusi al-muzayyan. Kwa ile ardhi imefananishwa ardhi wakati ardhi ile inapopambika kwa mimea ikafananishwa na harusi na mabwana harusi wanapopambwa kwa nguo na nini, lakini kumeondolewa mushabbahu bihi pale, thumma hudhifa mushabbahu bihi, kisha akaondolewa mushabbahu bihi. Sawa, ile mushabbahu bihi baada ya kuondolewa pale ndio ushira ila luzumihi au min luzumihi, ambao luzumi yake ni nini? Ni kule kuingia zukhruf, pambo ambalo linatokana na mti. Kwa hiyo ndio ikaja ikaitwa sasa ni isti'aratul makniya. Sawa, ndio ikaja namna hiyo. Kwa hiyo inaitwa ndio tamthilu bil urus idha tazayyanat bil hulli wa thiyab, ndio ardhi imefananishwa na harusi wakati harusi anapopambwa na mapambo na nguo, lakini ardhi nayo ikafananishwa kwa kijani ambacho kimependeza na kupatikana matunda na nini. Ndio anasema Allah, hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufuha, mpaka itakapokuwa ardhi na uzuri wake, wazayyanat, na itakapopambika ile mimea kwa matunda, punje. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, na wakadhani wale watu au wakayakinisha wale watu kwamba hakika wao ni wenye uwezo, maanake wameshapata manufaa tayari, ni wenye uwezo baada ya ardhi kupambika. Kama ni mahindi yameiva tayari, yamekauka pia, lakini kama ni matunda pia, kama ni maembe yamependeza, ni machungwa yanafaa kuvuna. Sasa kuna nini tena? Ndio inaitwa wadhanna ahluha annahum wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, wakadhani wakayakinisha watu wake, ahli wake wenye mashamba hayo kwamba sasa kesho ni kuvuna tu, si ndio? Kesho ni kuvuna. Mfano wake ni kama mfano wale ashabul, nimesoma darasani ashabu nini? Ashabul janna, watu wa bustani wale, anighdu in kuntum sarimin, ni mfano hao. Kwa hiyo hao wakayakinisha kwamba sasa bwana, hapa tayari shamba letu limependeza, twenda vuna. Basi ataha amruna lailan au nahara. Sasa ikaja sasa amri yetu Allah subhanahu wa ta'ala, ataha, hapa kuna kinaya maana ikaja adhabu yetu, hiyo amruna kuna kinaya, hii ni kinaya tu anil adhabi. Ataha amruna, ikalijia lile shamba amri yetu ambao ni adhabu yetu, wakati wa mchana, usiku ama mchana, lile shamba fa asbahat kaswarim, ndivyo katika ile kisa cha ashabul janna imeeleza hivyo.
Sawa. Kwa hiyo aya zinafasiriana, naelewana vizuri eh? Sasa wale watu sasa, lile shamba sasa tayari ile amri ya Mwenyezi Mungu ilipokuja, kana kwamba limevunjwa, limevunwa lile shamba au limeteketea usiku ama mchana, ndio fajaalnaha hasida, tukajalia lile shamba kana kwamba ni lenye kuvunwa. Fajaalnaha hasida, tukajalia makulima au mimea ile ambayo ilitarajiwa, ahali wake walitarajia kwamba kesho watavuna, tukalifanya lile shamba baada ya kuja adhabu yetu, kama ni moto, kama ni kuteketezwa, kama ni kukatwakatwa na watu makatili. Fajaalnaha hasida, tukajalia lile shamba mimea yake kana kwamba ni yenye kuvunwa, imevunwa, kana kwamba imevunwa. Sawa sawa, lam taghna bil amsi, kana kwamba halikujitosheleza hilo jana. Sawa, kana kwamba yani lile shamba halikuimarika jana, yani kana kwamba halikujitosheleza mimea, kwamba imejitosheleza kwamba unaweza ukavuna hata kesho. Jana walikuwa wanaliona lile shamba tayari kesho kuna uwezekano wa kuvuna, lakini lile shamba kana kwamba jana halikupendeza bwana, kwa jinsi lilivyoteketezwa kata kata, kama ni moto umechoma umeunguza lile shamba lote. Basi jamani, hayo ni maisha ya dunia. Huo ndio mfano wa maisha ya nini? Ya dunia. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkarun. Basi mfano huu ambao tumebainisha, mfano huu wa maisha ya dunia, huu ni mfano wa maisha ya dunia, ni kama mfano huo tuliozungumza. Sasa kama tulivyobainisha, tulivyopambanua, basi ndivyo tunapambanua dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa watu ambao wanafikiria, liqaumi yatafakkarun, kwa watu ambao wanafikiria na watu ambao wanazingatia hii mifano ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tuchukue mazingatio kwamba mfano wa maisha ya dunia, mfano wa maisha ya dunia ni kama mfano huo tulioelezewa hapo, ni kama mvua ambayo inanyesha vizuri katika shamba, linalelewa vizuri mpaka ikifikia wakati wa kuvunwa, kumbe hampati chochote. Mwenyezi Mungu analeta amri yake. Huu ndio mfano wa maisha ya dunia. Kwa hiyo tuishi maisha ya dunia kimitego. Mtego wenyewe ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe kama shamba ambalo limetarajiwa kuvunwa alafu mwisho wa siku. Kwa hiyo hapa tumekuja wama hadhihi dunya bidari iqama wama hiya illa katariqi ila alwatan. Fanya mambo hapa duniani kwa ajili ya kutengeneza kule kwenu uendako. Kwetu tuendako ni akhera. Sawa eh? Vile vile mimea ambayo unalima wewe, shamba ambalo unalilima wewe sio lako bwana, mpaka uhakikishe umevuna. Mwenyezi Mungu amejalia umevuna, umepata ulichokipata. Sasa hapa ndio ushukuru neema za Mwenyezi Mungu, lakini si lako. Hata kama wewe umeshuhudia kwamba tayari wewe umefanikiwa, lakini Mwenyezi Mungu muda wote anaweza kaleta amri yake, adhabu yake ikawa si. Kwa hiyo ndio mfano wa maisha ya dunia yalivyo. Tunamalizia aya hii katika hizi aya za leo ambazo tumekusudia kuzisoma. Tunamalizia aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wallahu yad'u ila dari salami, wallahu yad'u ila dari salami. Tusizifanyie istihzai aya za Mwenyezi Mungu, tusifanye shere na aya za Mwenyezi Mungu. Maana kuna mtu hapo atafilisika tafsiri, atakuja kuambia watu kwamba Mwenyezi Mungu anawaita mpaka Dar es Salaam kuna jambo. Tusifanye ujanja ujanja katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tafsiri ya kiuni, msio wauni katika tafsiri ya maneno ya Mwenyezi Mungu. Uheshimuni maneno ya Allah Subhanahu.
Wa Ta'ala. Na hizi ndio athari pia saa nyingine za kutosomeshwa. Maana tafsiri ya Qur'ani yatakiwa ni marufuku kutafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu alafu hujasomeshwa. Marufuku kwa kauli ya Ibn Abbas. Hata kama umepatia wewe ni motoni tu na unapata dhambi. Sasa kama unachukulia lugha za mitaani kwa Mwenyezi Mungu anawaita mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo watu waende Dar es Salaam, wanaitwa na Allah. Watu wakamtafuta Mwenyezi Mungu sijui uwanja wa Taifa, amewaita. Unaona eh? Hii ndio athari kubwa ya kutofanyaje? Ya kutosomeshwa Qur'ani. Unaweza ukaja na kichaa chako hapo kwa tafsiri hii. Ufai. Wallahu yad'u ila Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu anawalingania kuitafuta pepo. Dar es Salaam maana yake ni pepo. Mwenyezi Mungu anawalingania kwenda peponi ambako ndiko kwenye amani. Wayahdi man yasha. Haya yote haya tunaelezwa, basi Mwenyezi Mungu anatulingania twende peponi. Wayahdi man yasha, na Mwenyezi Mungu anamuongoza yule ambaye kwamba anataka kumuongoza, ila siratul mustaqim, kwenda katika njia iliyonyooka, kwenda katika njia iliyonyooka, ambayo njia iliyonyooka ni wapi? Ni nini? Ni dini ya Kiislamu. Kwa Mwenyezi Mungu ndivyo anatulingania sisi. Kwa hivyo insha Allah, kama Mwenyezi Mungu anatulingania twende peponi, basi tuitafute pepo kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanamridhisha, na kukatazika na yale ambayo Mwenyezi Mungu anayakataza. Ndio sasa tutapata huo wito huo, sasa huo mlingano huo utakuwa unatuhusu vizuri zaidi. Inshallah, kauli mbiu tunasema kwamba tukisoma tafsiri ya Qur'ani tujifunze kitu katika tafsiri ya Qur'ani. Tusisome tafsiri ya Qur'ani alafu ikatutosha tu kwamba tumetafsiri Qur'ani. Aya yoyote ambao tunaisoma ujue ina maendeleo makubwa sana na hatua kubwa sana. Kwa hiyo tujifunze mambo mbalimbali. Kila aya ina maendeleo yake. Kuna aya ambazo zinazungumzia tiba, kuna aya ambazo zinazungumzia habari za biashara, kuna aya ambazo zinazungumzia maendeleo ufundi, maendeleo mbalimbali, zinazungumzia ustaarabu, mavazi. Kwa hiyo lazima tujifunze. Tukifanya hivyo basi Waislamu tutapiga hatua kubwa sana, kwa sababu Qur'ani haikuacha kitu chochote katika maendeleo ya mwanadamu. Kwa hiyo kama tutaitumia Qur'ani basi tutafaulu, tutakuwa ni katika sayari nyingine sana kuliko mtu yoyote ulimwenguni. Kwa hiyo insha Allah, hiyo ndio kauli mbiu. Kila tutakaposoma tafsiri ya Qur'ani basi tujifunze kitu katika tafsiri ya Qur'ani. Inshallah, kwa leo tutakoma hapa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe thawabu za kusoma Qur'ani.